Tajiri, hapa nipo Kigamboni Mikwambe FunCity, kilomita 2 kutoka barabara lami mpaka kufika hapa. Leo nimekuja kuwatangazia nyumba yenye mafremu ya biashara, mafremu 13 pamoja na nyumba. Inauzwa kwa pamoja kwa bei ya shilingi milioni 75 za Kitanzania. Fremu ni hizi hapa. Tazama barabara mbili za mitaa kama unavyoona. Unaona? Fremu zipo 13. Maana tajiri, fremu ni hizi. Tazama barabara mbili, barabara ya kwanza, barabara ya pili, pamoja na nyumba ya vyumba vinne. Kimoja ni master, sebule pamoja na jiko. Hii ndio neighborhood ya mtaa kama unavyoona mtaa wake, mtaa mzuri. Mtaa ni wa kishua tajiri. Sasa hapa nikupeleke kwenye nyumba ili uweze kujionea vizuri zaidi. Ukubwa wa eneo lake ni square mita 700. Mauziano hapa ni serikali ya mtaa. Mwenyewe amekwama, anahitaji fedha ya haraka. Umeona nyumba nayo ni hii hapa. Nyumba ni hii iliyojengwa kwa ramani ya vyumba vinne, kimoja ni master, sebule pamoja na jiko. Umeona nyumba ishapigwa plaster ndani, ishamwagwa floor chini, imewekewa magrili na ishapigwa blundering. Sasa hapa nikupeleke ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Lakini pia tajiri, kama unahitaji kuziona video zangu ndefu, njoo kwenye YouTube yangu pale, kasubscribe Dalali Maiko Kigamboni, utaziona kazi zangu za nyumba, viwanja, mashamba, beach plot pamoja na magodown. Tajiri, hii hapa ni sebule. Unaona? Sebule ni kubwa, ina blundering kama unavyoona. Unaona? Sebule ni kubwa na madirisha matatu. Hapa naelekea jikoni. Hili hapa ni jiko. Huu ni mlango wa kutoka nje. Jiko pia ni kubwa. Hiki hapa ni chumba cha kwanza, madirisha mawili. Hiki hapa ni chumba cha pili, dirisha moja. Hichi hapa ni choo cha public. Hili hapa ni bafu la public. Hiki hapa ni chumba cha tatu, madirisha mawili. Hii hapa ni store na hiki hapa ni chumba cha nne ambacho ndio master bedroom. Unaona master yake hapa. Na haya ndio mazingira ya upande wa nyuma wa hii nyumba. Shimo la choo tayari limechimbwa na limejengewa kama unavyoliona ni hili hapa, refu kabisa. Mali inatupwa kwa bei ya shilingi milioni 75 za Kitanzania. Wai mara moja uje uitwe baba mwenye nyumba. Mwana mtaa wake uwe. Mtaa ni mzuri sana kama unavyoona.